Tukifanikiwa kufanya urasimishaji vizuri katika jiji la Dar es Salaam, maana yake kwingine kote tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais wetu kwa kutambua hilo na kwa kutambua mkwamo uliokuwepo kwa kipindi kirefu, ametenga zaidi ya bilioni 3.3 kwa ajili ya zoezi hili. Hadi Novemba mwezi uliopita mwaka huu 2024, jumla ya mitaa 270 ya halmashauri tano za Dar es Salaam zinatekeleza mradi wa urasimishaji kutokana na kuwa na tatizo kubwa la makazi ya ambayo hayajapangwa. Ni tatizo kubwa sana, lakini kwa dhamira alionayo Mheshimiwa Rais wetu na maelekezo yake kwa wizara yetu kuhakikisha kwamba nchi yetu yote inakuwa imepimwa na imepangwa ili kuongeza thamani ya ardhi ya wananchi. Ndio maana akatenga fedha hizi zaidi ya bilioni 3.3 kwa ajili ya kukwamua zoezi hili. Niwahakikishie, nimesikia kilio chenu ya kwamba sije tena pakagoma tena sehemu hapa. Niseme au nitoe maelekezo kwa katibu mkuu ambaye tunaye hapa leo kwamba ifikapo Januari walau beacon 40,000 ziwe tayari zimesimikwa kwenye ardhi. Ifikapo Januari 2025 beacon 40,000 naziona ziko pale, ziwe zimesimikwa tayari kwenye ardhi na kuwarasimishia wananchi makazi yao. Lakini kwa sababu lengo letu ni kurasimisha viwanja zaidi ya 70,000, najua sio kazi ya siku moja na inachukua muda. Nitoe mpaka ifikapo Juni mwaka 2025 zoezi hili lote liwe limekamilika na kila mwananchi awe amerasimishiwa eneo lake na beacon zimesimikwa kwenye ardhi. Sasa nitoe rai kwa wenyeviti wetu wa serikali za mtaa kutoa ushirikiano wa hali ya juu katika zoezi hili linapokuwa linafanyika. Hilo naomba wenyeviti wangu wa serikali za mtaa mfanye zoezi hili kwa uadilifu wa hali ya juu katika kutambua maeneo ya wananchi hao.